Alidi, mchezo wa nyumbani baada ya sare ya ugenini, sasa sare ya nyumbani, kwa maana mmerejea nyumbani. Race zenu kama KMC kwanza kwenu mnazitafsiri kwenye mazingira ya namna gani?
Kwanza kwa bahati mbaya tumemaliza mchezo kwa sare ya 1-1. Si matokeo ambayo kwetu yamekuwa mazuri. Unajua unapocheza katika uwanja wa nyumbani at least upate alama tatu, lakini kwa bahati mbaya tumepata alama moja. Lakini kikubwa ni hatujapoteza mchezo. Ni michezo mitano sasa tunakwenda pasipo kupoteza. Hii inatupa nguvu kuamini kwamba tutafanya vizuri kwenye mchezo ujao. Next game na Mtibwa Sugar itakuwa hapa tena nyumbani, naamini baada ya kupata tutashinda huo mchezo inshallah. Lakini kikubwa wachezaji wamemaliza mchezo vizuri, hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha. Lakini kikubwa zaidi ni kupambana zaidi. Ligi bado mbichi na ligi imekuwa ngumu. Tunaamini kwamba michezo ijayo tutafanya vizuri inshallah.
KMC leo mnaonekana mlikuwa down kidogo tofauti na michezo mingine kwamba hamkucheza vizuri, lakini pia alikadhalika mlikuwa katika uwanja wa nyumbani. Ni uchovu wa safari ama kitu gani ambacho kilipelekea leo kuwa down kidogo?
Ni kawaida kwenye football. Sio kila siku mtakuwa peak. Kuna siku mtacheza mtakuwa kwenye low key, kuna siku mtakuwa kwenye high key. Leo tulikuwa kwenye low key, kawaida kwenye football. Wachezaji wanakuja uwanjani, kuna factor nyingi zinaweza kuaffect mchezo. Ukiangalia pitch tulitrain sisi wiki nzima kwenye uwanja ambao hali ya hewa ilikuwa ni jua, lakini leo kwa bahati mbaya kwetu tumekuja kucheza mechi uwanja ambao umekuwa na maji. Sisi KMC tumezoea kucheza zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hali ya hewa imeenda kuaffect mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo mmeanza msimu huu mmeonekana kuwa na piki nzuri kama ambavyo mmezungumza, michezo mitano mtawalia hamjapoteza hata mchezo mmoja licha ya sare ambazo zipo. Inajenga taswira gani kwenu kama KMC na namna ambavyo mnaitazama ligi yenyewe?
Imani yetu kwamba au mwendelezo ambao tuko nao unatupa nguvu kuamini kwamba msimu huu tutakuwa vizuri. Unajua namna ambavyo tumerejesha hii bao, angalia spirit ya wachezaji baada ya kufungwa bao, namna ambavyo walikuwa wanatafuta bao la kusawazisha ilikuwa kubwa. Hii spirit tutaenda nayo hadi mwisho kuhakikisha tunafanya vizuri msimu huu.
Waziri Junior ameniambia watu wasije wakashangaa ikawa ndio Leicester City ya Uingereza, KMC ikafanya kama yale ambayo aliyofanya Leicester msimu wa 2015-16.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inawezekana? Mna malengo hayo?
Inawezekana kabisa. Kwenye football kila malengo ya timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu, target namba moja ni kushinda taji. Kwa KMC ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye timu 16 na sisi tupo katika hayo malengo inshallah.
Kwa namna ambavyo mnatazama zenyewe resi zenyewe sasa za mbio za ubingwa, mshasema na nyinyi mnatazamia huko kwenye ubingwa kama ambavyo mmejumuisha na timu zote 16 kwamba lengo lao ni ubingwa. Ninyi mnaonaje resi zenyewe sasa?
Mpaka leo nahisi tuko still top 4 licha ya kuwa tumepata sare, lakini bado tuko top 4, na uzuri mechi zinazokuja ni mechi ambazo zinakutanisha tena watu ambao wako juu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi tuko tunasikilizia yule ambaye atateleza, sisi tutapenetrate, tutakaa kwenye eneo zuri, lakini tunaamini tupo kwenye eneo zuri la kupambania ubingwa inshallah.
Hamkuanza vizuri mchezo wa kwanza tumkibugizwa magoli matano, watu waliamini KMC msimu huu ni tepe tepe kweli kweli, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Tuambie jitihada zilizofanyika kuona kile kilichotokea kwenye mchezo wa kwanza kinakwenda kuwa tofauti kwenye michezo iliyofuata.
Kwenye mchezo dhidi ya Yanga, ile fixture ya Yanga ilikuwa imekuja mapema sana. KMC tulikuwa tumeingiza technical bench jipya, lakini tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wapya. Kwa kipindi mechi ligi inaanza ndo kwanza tulikuwa tunajitafuta. Tukawa tunajitafuta tumekutana na Yanga. Kwa bahati mbaya tukawa zile chuma tano. Lakini zilitupa somo kuelekea kwenye michezo mingine. Umeona tumeweza kugain momentum na leo hii tumecheza michezo mitano mfululizo bila kupoteza.
Bila shaka mnatamani ingekuwa Yanga sasa ndo mnakutana nao kipindi hiki.
Of course ungekuwa mchezo mzuri.
Kwa hiyo performance bora ambayo mko nayo sasa hivi inawezekana turning point ilikuwa ni pale baada ya kufungwa zile bao tatu.
Of course yes, yanko.
Shukrani sana Alidi.
Poa poa.